Karibu tena kwenye Chakula cha Ubongo toka hapa mjini YouTube, na Chakula cha Ubongo hapa ni kusogezee story ama kisa kidogo kuhusu wanaume kupigana vikumbo kumwoa mrembo ambaye ni bikira. Naam, mrembo ambaye ni bikira. Sasa kupitia hapa nikwambie tu, wanaume wawili walio vizuri kiuchumi wamejitosa kupigana vikumbo vya kutoa mahari kubwa kutaka kumwoa mrembo kwa jina la Athiaki Dau Riaki mwenye miaka 19, mrembo ambaye yuko na urefu wa futi 7, ambaye pia bado ni bikira kutoka huko nchi ya Sudani ya Kusini. Naam, ni wanaume wawili wenye uwezo wa kiuchumi wanapigana vikumbo ili kuweza kumwoa binti mwenye miaka 19, mrembo ambaye ni bikira, yaani hajawahi kuingiliwa na mwanaume yeyote yule, na ni mrembo mwenye urefu wa futi 7. Kati yao mwanaume mmoja tayari ameweka wazi kuwa yupo tayari kutoa ng'ombe 105 na shilingi milioni 51.8 pesa hizi za Kitanzania ili tu amuoe mrembo Athiaki. Kwa mujibu wa taarifa, mwanaume wa pili bado yeye hajaweka wazi kiasi cha mahari anayotaka kutoa, lakini imeelezwa muda si mrefu na yeye ataenda rasmi kuweka wazi atatoa nini. Lakini taarifa za chini chini zinasema yeye amekusudia kutoa ng'ombe 305 au zaidi ya hapo, pamoja na gari jipya aina ya Toyota V6. Pia amekusudia kujenga nyumba ya vyumba 4 vya kulala kwa ajili ya wakwe zake watarajiwa. Mrembo Athiaki ni mrembo anayetokea katika kabila la Dinka, kabila ambalo ni miongoni mwa jamii chache zenye watu warefu zaidi kwa wingi. Katika mila na tamaduni za kabila la Dinka, suala la ndoa sio lazima mwanamke na mwanaume wawe kwenye mahusiano kwanza, bali kama mwanamke tayari ana tabia njema na anatoka katika familia yenye historia nzuri, yenye maadili mazuri, basi mambo hufanyika tu chap kwa haraka. Familia za pande mbili zinakutana kuweka mambo sawa ili watoto waoane, na kama msichana ni mzuri na mrembo, ni rahisi sana kuwepo ushindani kwa wanaume kutaka kumuoa, kama ambavyo imetokea kwa mrembo Athiaki, mrembo mwenye miaka 19, mwenye urefu wa futi 7, ambaye bado ni bikira toka huko nchi ya Sudani ya Kusini. Kwa sasa mrembo huyo anagombaniwa na wanaume wapatao wawili. Mwanaume wa kwanza ameweka mezani ng'ombe 105 na shilingi za Kitanzania milioni 51.8, na mwanaume wa pili yeye ameweka mezani ng'ombe 305 au zaidi ya hapo, gari jipya aina ya Toyota V6. Pia amekusudia kujenga nyumba ya vyumba 4, vyumba vya kulala kwa ajili ya wakwe zake watarajiwa. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nimekusogezea hapo stori kidogo toka huko nchi ya Sudani Kusini, ambapo wanaume wawili wanapigana vikumbo kumuoa mrembo ambaye ni bikira. Ndugu yako hapa, rafiki yako Dastan Fredi Kamala.